Rais William Ruto amesema leo katika hotuba yake kwamba SHA itasaidia katika kila Mkenya ikilinganishwa na NHIF ambayo ni Wakenya wachache tu wangeweza kumudu. Amesema kuwa serikali inaweka huduma za afya kidijitali ili kuondoa ulaghai na kukomesha ufisadi na kuwezesha wafanyakazi wa afya kupata ujuzi. Aliongeza kusema huduma hizo zitahakikisha kuwa kila mmoja anapata huduma za afya pindi tu wanapohitaji. Ameongeza kuwa SHA italipa malimbikizo yote ya Oktoba ifikapo wiki ijayo.
The shift from the National Health Insurance Fund model to Taifa Care is fundamental and radical in both scale and character. NHIF, if I give you a bit of example, NHIF served a few salaried Kenyans and those who could afford to pay. But Taifa Care covers every Kenyan, regardless of employment or financial status. Secondly, despite serving a limited class of citizens, NHIF nevertheless accumulated billions of shillings of debt because of misalignment between contributions and the actual cost of healthcare. Taifa Care has undertaken an accurate costing of all healthcare-related goods and services in order to provide timely, effective, and efficient service to every Kenyan that is affordable. Additionally, the NHIF had a waiting period lasting between registration and eligibility for service. I think it was like about 3 months. Under Taifa Care, citizens are eligible for all services upon registration.